Jemedari Saidi ambaye ni moja kati ya wachambuzi ambao wanalisongesha ndani ya Crown Media, naye amezungumza kwa mtazamo wake namna gani ambavyo bao la Pacome Zouzoua lilivyozua utata katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga. So aliweza kuzungumza yafuatayo. Anasema Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo wa leo ambaye ni FIFA referee, amewaua Simba. Ile ni offside kabisa, hakupaswa kuruhusu lile bao. Pacome alikuwa offside position, akaja kufanya obstruction kwa Derek ambaye alikuwa anamkimbiza Max, kisha akaukuta mpira akafunga. Kufanya obstruction ukitoka kwenye offside position ni kosa na Mkono anajua hilo. Alisema mchambuzi Jemedari Saidi ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wana influence sana kwenye masuala ya mpira. So Charles Mlay anasema aliwaua Simba ni Pacome, mengine ni sababu za kifo cha Mswahili. Amir Ahmad anasema goli halali kabisa, aliyeotea mpira haukuenda kwake, mpira ukaingia nao Max baada ya kupiga mpira na kuokolewa na Kamara, wakati wachezaji wetu tayari walishafika eneo la tukio na kuvunja offside. Tuwape tu maua yao, tumeshindwa ila tumecheza vizuri. Huyu anasema Isa Labicha anasema kesho naenda mahakama ya Kisutu kudai haki yako. Anasema Neema Maduka anasema malalamiko FC. Neema Mkuna anasema una jamani. Ramadhani Mkumba anasema tayari wale wadudu wameshaanza kazi. Rehema George anasema itoshe kusema Yanga bingwa, hayo mengine maneno ya mfamaji tu, kama rahisi mbona hawajapiga na wao offside. Daniel Sogoro anasema lengo ilikuwa ni kuwapa tafsiri ya kichwa nilichokimaanisha kupigwa. Sasa wewe na akili yako mmeweza ujinga, mmekula mamiogo makaranga na nazi, mwishowe mafuta amewazidia. Oli ni oli, Yanga bingwa. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zipo kuhusiana na andiko hili la Jemedari Saidi. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?